Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Stori kubwa ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii kwa sasa kimichezo ni kuhusiana na sekeseke linaloendelea baina ya upande wa Yanga lakini pia na shirikisho la soka la mpira wa miguu Tanzania, yani TFF. Kidogo tukitazama kwa sasa matukio mbalimbali ambayo yanatafsiriwa au adhabu zinazotolewa na kamati ya masaa 72 au kamati ya maadili pamoja na TFF wenyewe zimekuwa zikinukuliwa kwamba ni uonevu dhidi ya timu ya Yanga. Sasa rais wa TFF, yani rais wa shirikisho la soka la Tanzania Wallace Karia, kuna kauli ambazo amezitoa. Sasa kauli hizo zimekuwa tata mitandaoni, huku tukitazama wadau wengi na mashabiki wa Yanga wametafsiri kauli hizo ndivyo sivyo. Na Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Yanga aliyefungiwa naye amezungumzia kauli hizo. Kwanza nikinukuu zile kauli za rais wa soka la Tanzania Wallace Karia alichokisema. Anasema kwamba kama utakuwa una maoni yako na unataka kuyawasilisha, basi moja kwa moja subiri ukiwa rais utafanya kile ambacho unaona ni sawa, lakini kwa sasa kile kitakachofanyika kitafanyika kwa mawazo ambayo wanayaona wao, kwamba na yeye zipo idea, yapo mambo alikuwa anataka ayafanye, lakini kwa sababu hakuwa rais kipindi hicho ndio maana hakufanya. Ikafika wakati akawa rais wa soka la Tanzania, na ndio maana analiendesha soka kwa mawazo anayoona ni sawa. Kama nawe unataka taratibu za kiuendeshwaji kiuongozi ziende unavyotaka, subiri muda wako wa kuwa rais ufike. Ukifika basi nawe utaendesha soka la Tanzania jinsi unavyoona ni sawa. Sasa kauli hiyo iko katika mfumo wa video na sauti, ila mimi nimeamua kunukuu maneno ambayo ameyazungumzia, na ukitazama katika mitandao ya kijamii kila mmojawapo ametafsiri kauli hizo kwa jinsi anavyoona ni sawa au sio sawa. Haji Sunday Manara ni kama amestaajabu kauli hizo, kaposti video hiyo na chini kaka caption moja kwa moja anasema hivi: subhanallah, akimaanisha kustaajabishwa, kushtuka kwamba subhanallah, kila nikiisoma katiba yetu ya nchi namuelewa baba wa taifa alipokuwa akitukumbusha kuhusu power alionayo rais wa nchi yetu. Mamlaka alionayo wallahi, kama yatamkuta mtu wa ajabu ajabu kwamba tutatia adabu. Ana uwezo hata wa kusema kesho ni marufuku kutoka ndani, kila mtu abaki nyumbani kwake, na kweli tukatii bila shuruti. Kwamba sometimes kuna mamlaka ukikabidhi watu ambao hawaeleweki au akimaanisha watu wa hovyo, aise, kuna watu watakuja kufanya vitu vya ovyo kwa sababu wanayo hayo mamlaka, kwamba mtu anaweza akakwambia ukae ndani usitoke nje na hautatoka nje kwa sababu utatii bila shuruti. Akaendelea tena kwa kusema hivi: lakini wapi, mama wa watu anawasikiliza hata wapinzani na wanaharakati, na mara kadhaa ametengua maamuzi ya serikali ili kukidhi dhana ya wachache wasikilizwe. Kumbuka ndiyo amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya nchi hii, akisema tu weka ndani yule haulizwi na mtu, lakini hatumii hiyo pawa yake kikatiba kutoa lugha za huyo mzee hapo juu. Kwamba kidogo rais wa nchi Mama Samia Suluhu hawezi kuendesha nchi kama anavyoliendesha soka la Tanzania Wallace Karia, kwamba kama naye angeliendesha hivyo basi mambo yangekuwa ni ya ajabu ajabu. Yani hapa ni harakati za Haji kuendelea kumsemea vibaya Wallace Karia ambaye ni rais wa shirikisho la soka la Tanzania. Lakini pia akaendelea tena kusema hivi, nahisi kama alivyosema mwenyewe baada ya mama kwamba baada ya mama nchi hii anafata yeye, na ndio maana anapata nguvu ya kutoa lugha kama hizo. Pata picha, bwana rais ndiyo angekuwa hata waziri tu au mkuu wa mkoa, Paulo asingeona ndani. Kwamba miongoni mwa watu ambao wamefanya mambo ambayo Haji anatafsiri ni ya hovyo basi ni bwana Paul Makonda. Sasa anasema nafasi ya Paul Makonda au yale aliyoyafanya ambayo Haji anatafsiri ni mabaya. Usisahau kuna vita nyingine ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na GSM pamoja na Haji Sunday Manara mwenyewe. Kwa hiyo yeye anasema kwamba Pata picha bwana rais, yani Wallace Karia ndio angekuwa hata waziri au mkuu wa mkoa, Po asingeona ndani, kwamba angefanya, kwamba Wallace Karia angekuwa hata ni waziri au mkuu wa mkoa angefanya mambo ya ajabu hata Paul Makonda asingeona ndani, kwamba kulikuwa kuna uafadhali hata wa Paul Makonda kwa yale aliyoyafanya kuliko hata ambayo angeyafanya Wallace Karia. Akaendelea tena kwa kusema hivi, okay, tumekusikia mtukufu rais mwenye mamlaka kama ulivyosema juzi, ila jua yana mwisho haya. Huu ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara kwa Rais Wallace Karia na yale maneno niliyonukuu akisema kwamba yeye ataendelea kufanya kazi kulingana na yale mawazo au mfumo wake ambao amekuja nao. Wewe ukitaka soka liendeshwe kwa mfumo wako, subiri uwe rais. Naye alikuwa na mawazo yake, alikuwa na mifumo yake, lakini kabla hajawa rais asingefanya chochote. Lakini kwa sasa soka litaendeshwa kwa mifumo anayoona ni sawa. Wewe ukitaka liendeshwe kwa mifumo yako, usubiri uwe rais. Na maneno ya Haji Sunday Manara ndo kama hayo, huku ni kama akimkashifu kwamba ni miongoni mwa watu wanaoendesha soka wanavyotaka na wanaliendesha ndivyo sivyo. Hizi kauli za Haji Sunday Manara wewe unazitafsiri vipi? Share maoni yako kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time, bye bye.